Ndugu zangu, najua bado tuna changamoto ya nyumba za walimu. Sisi sote tumeelekezana katika halmashauri zetu, kipaumbele katika nyumba za walimu tuendelee kukipa uzito wake, lakini ofisi yetu, ofisi ya Rais TAMISEMI, na wenyewe wako katika mchakato wa kuja na mpango mkakati na mradi mkubwa wa kujenga nyumba za walimu katika maeneo yetu. Rais Samia oye! Rais Samia oye! Ndugu wafanyakazi, katika kuhakikisha wafanyakazi wanakuwa na ari na morali ya kufanya kazi, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tangu alipoingia madarakani 2021 amepandisha madaraja ya watumishi wa umma zaidi ya 7,437, na kwa ajili hiyo ameweza kulipa kiasi cha shilingi bilioni 300 kwa ajili ya wale watumishi waliopandishwa madaraja. Upandishaji wa madaraja haya ulienda sambamba na uwekaji wa msawazo wa watumishi katika kada mbalimbali kwa kuajiri watumishi wapya. Na katika mwaka 2022 serikali iliajiri watumishi 17,412 na kati yao watumishi 9,800 ni wa kada ya ualimu na watumishi 7,612 ni wa kada ya afya. Na mmeona tena ajira hizo mpya ambazo ameendelea kutangazwa, ambapo kati ya ajira 21,200 na kati ya hizo ajira 8,070 ni ya kada ya afya na ajira 13,130 ni kada ya ualimu. Ndugu zangu, hii inaonyesha namna Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu anavyojali na kupenda wafanyakazi, na ninashukuru sana kwamba na wafanyakazi wa Tanzania na wa Tabora wanampenda sana rais wetu, na kupitia risala yenu mmesema nifikishe salamu za upendo mkubwa, na mmeahidi kwamba mtaendelea kumpa ushirikiano na kwamba mnampenda sana rais wetu, mama yetu kipenzi, Rais Samia Suluhu Hassan. Nawahakikishia salamu hizo za upendo zitafika kwa Mheshimiwa Rais wetu. Ndugu zangu, kauli mbiu ya mwaka huu ni mishahara bora na ajira za staha ni nguzo kwa maendeleo ya wafanyakazi. Pia nawasihi watumishi wa umma tuendelee kufanya kazi kwa weledi na kwa kujituma, kwa kuzingatia kanuni za utumishi wa umma.
Tunazidi kuzishukuru kamati za ulinzi na usalama chini ya wakuu wa wilaya, kwa sababu bila utulivu, bila amani kwenye maeneo ya kazi, kazi hazitafanyika vizuri. Nikuhakikishie sisi wafanyakazi tuko tayari kufanya kazi kwa kuzingatia kanuni, maadili na taratibu, na pale tunapoona kuna changamoto aina yoyote, milango kwa waajiri wanatupa, tunaweza kukaa na kuzungumza kwa pamoja na kufikia mwafaka. Sisi kama TUCTA tunalaani, tunakemea na tunatoa maelekezo kwa wanachama wetu kuto kujihusisha na swala la tendo la ushoga na usagaji. Hata kwenye risala nimesoma mheshimiwa, na tumekubaliana kwenye vyama vya wafanyakazi, mambo haya yanapokuwa yanafanyika si kwamba hayajulikani, lazima tutakuwa tunawajua kwenye jamii zetu zinazozunguka. Sisi kama vyama vya wafanyakazi tumepanga mikakati mzuri wa kuhakikisha kwamba tunatoa elimu, tunawafundisha wanachama wetu na kuto kujihusisha na mambo kama haya. Na bahati nzuri tumeweka mpango mkakati wa kuwafikia wanachama wetu kuhusu kutokomeza swala hili.